E bwana, kwanza nashukuru sana kwa wewe ambaye ulisubutu, na sio wewe tu, mashuhuda ni wengi sana. Narudia tena kwa wale watu ambao walikuwa hawajajua. E bwana, kama unasumbuliwa na panya ndani mwako, yani wale panya ambao kila ukiweka dawa panya wanakuletea dharau, yani panya analeta dharau mpaka umekaa hapo sebleni kwako, anapita miguuni, unapaka ndani pia hawafanyi kazi yoyote. Na watu nawaambia, twanga twanga hiki kitunguu pamoja na maganda yake. Sasa ukitaka kuwakomesha kabisa, yani hata kama wale panya wa majini, panya wa vibwengo, changanya kidogo, chukua na dagaa, chukua dagaa kigao hivi kidogo, changanya pamoja, twanga kwa pamoja, piga hilo fusho hapo ndani. Ndugu yangu, kama ulikuwa hujawahi kuona majini, kama ulikuwa hujawahi kusikia majini yanasonya, siku hiyo ndio utajua ndani kwako kulikuwa kuna panya, ama kulikuwa kuna mende wa uchawi, ama kulikuwa kuna nini. Mimi huwaga sibahatishi, na ndio maana sasa hivi waganga wengi wanaingia kwenye comment nyingi, wanakuja na maakaunti feki, kwa sababu nimewashika kooni, nimeamua kujitolea, nimeamua kuwafundisha. Kama kazi nilishazifanya sana, sikuanza uganga jana wala juzi. Wanaonijua mziki wangu wanaujua kwamba Manyaunyau ni hatari kwenye hivi vitu. Sasa nimeamua kuwaelekeza kwa sababu watu wengi mnashindwa kunifikia, na mimi niko mbali, niko Marekani na bado sijarudi Tanzania. Tanzania nitarudi mpaka mwezi wa 11. Na nyinyi ambao mnanicheki katika njia ya kawaida mkiwa Tanzania hamuwezi kunipata. Tumieni WhatsApp ndio mnaweza kunipata. Bado nipo Marekani. Sasa tumia hii, chukua na dagaa ufukuze majini ndani mwako kabisa, na hakuna panya atakayebaki. Ila hakikisha unapochoma funga mlango mwenyewe, toka nje, kwa sababu hii kitu ni hatari. Hata wewe kama una majini majini yoyote unaweza yakakuangusha pale muda huo. Kwa hiyo piga hii kitu. E bwana, namba za simu ni zile zile 0755 63 12. Ujumbe wangu ni ule ule, mganga hapigani. Mganga hapigani. Mganga kazi yake ni tiba na amani na kuwaombea watu waweze kufanikiwa. Bye bye. Namba zingine ziko hapa juu.